Kufungwa kwa mlango wa rehema. Kabla mlango wa rehema haujafungwa, watu wa ulimwengu mzima watakuwa wamepokea alama au muhuri wa upande gani watakaopenda kusimama katika pambano kuu la mwisho. Ishara au muhuri wa Mungu umefunuliwa katika utunzaji wa Sabato ya siku ya saba, Jumamosi, ukumbusho wa Bwana wa uumbaji. Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11, Kutoka 31 fungu la 13, Ezekieli 20 fungu la 12 na fungu la 20 na Ufunuo 7 fungu la kwanza hadi 3. Chapa ya mnyama ni kinyume cha hii, ni utunzaji wa siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Ufunuo 13 fungu la 16 hadi 18. Ushurutishaji wa Jumapili hutangulia kufungwa kwa mlango wa rehema. Ni muda kitambo kidogo tu kama itakavyokuwa, lakini bado unabakia. Lakini wakati tayari taifa linainuka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, lakini kwa sasa hakuna mapambano ya jumla. Bado pepo nne zinazuiliwa mpaka watumwa wa Mungu watakapokuwa wametiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Ndipo mamlaka za kidunia watakapopanga majeshi yao kwa ajili ya vita kuu ya mwisho. Wakati mlango wa rehema unapofungwa, utafungwa ghafla bila kutazamia, kwa wakati ambao hatutazamii kabisa. Lakini leo tunaweza kuwa na kumbukumbu safi mbinguni na kufahamu kwamba Mungu anatukubali. Wakati kazi ya hukumu ya upelelezi inapofungwa, hatima ya wote itakuwa imeamriwa, au ni kwa uzima au ni kwa mauti. Mlango wa rehema utafungwa muda mfupi kabla ya kutokea kwa Bwana katika mawingu ya mbinguni. Shughuli za binadamu baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Wenye haki na waovu bado watakuwa wanaishi duniani katika hali yao ya kimwili. Wanadamu watakuwa wakipanda na kujenga, wakila na kunywa, wote pasipo kufahamu kuwa uamuzi wa mwisho usiotenguka umetangazwa katika hekalu juu mbinguni. Wakati kila kitu katika ulimwengu wetu kinatingwa na shughuli, kukiwa kumezama ndani ya ubinafsi na tamaa ya kutaka faida, Yesu atakuja kama mwizi. Danieli 12 fungu la 10. Mataifa katika mapambano. Malaika wakuu wanne wanazuia nguvu za dunia hii mpaka watumwa wa Mungu wametiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Mataifa ya ulimwengu yana hamu ya mapambano, lakini yanazuiwa na malaika. Wakati nguvu hizi za kizuizi zitakapoondolewa, kutakuwa wakati wa taabu na uchungu. Zana za kuangamiza za vita zitavumbuliwa. Vyombo pamoja na shehena yao iliyo hai vitazikwa katika vilindi vikuu. Wote wale wasio na roho ya kweli wataungana chini ya uongozi wa mawakala wa kishetani, lakini watadhibitiwa mpaka wakati utakapokuja kwa ajili ya vita kuu ya Harmagedon. Dalili za kukimbia kutoka mijini. Wakati hauko mbali ambapo sisi kama wanafunzi wale wa kwanza wa Yesu tutalazimika kutafuta kimbilio letu katika mahali pa ukiwa na upweke pasipo na watu. Kama kuzingirwa kwa Yerusalemu na wanajeshi wa Kirumi ilivyokuwa dalili kuashiria watoke mji Yerusalemu kukimbia kwa haraka kwa Wakristo wa Uyahudi, vivyo hivyo kula kujitwalia mamlaka kwa upande wa taifa la Marekani kwa njia ya kutunga amri ilazimishayo watu wote kuishika Sabato ya kipapa ya Jumapili, ndivyo kutakavyokuwa onyo kwetu. Hiyo ndiyo itakuwa ishara ya wakati kwetu kuihama miji mikubwa, tukijiandaa kuihama miji midogo pia, ili kwenda mafichoni kwenye makazi ya upweke mahali pasipokuwa na watu katika milima. Wengine wenye haki bado watakuwepo mijini baada ya kupitishwa kwa amri ya kifo. Katika wakati wa taabu, wote tulikimbia kutoka mijini na vijijini, lakini tulifuatiliwa na waovu ambao waliingia katika nyumba za watakatifu wakiwa na silaha. Wakati watakatifu walipoihama miji na vijiji, walifuatiliwa na waovu ambao walitafuta kuwaangamiza. Lakini mapanga yale yaliyokuwa yameinuliwa kuwaua watu wa Mungu yalivunjika na kudondoka chini, yakawa hayana uwezo wa kukata, kama vile manyasi yasiyoweza kukata. Malaika wa Mungu waliwalinda kwa kuwakinga watakatifu. Kwa maelezo zaidi soma Zaburi 34 fungu la 7 na Zaburi 37 fungu la 12 hadi 15. Ingawa agizo la jumla litakuwa tayari imetangazwa tarehe ambapo washikao amri za Mungu watauawa, maadui zao wakati mwingine wataazimia kulitekeleza agizo kabla ya tarehe iliyowekwa maalum. Watajitahidi kuwaua, lakini hakuna atakayeweza kuwavuka walinzi wenye nguvu waliowekwa kumzunguka kila mtu aliye mwaminifu. Wengine watavamiwa katika kukimbia kwao kutoka mijini na vijijini, lakini mapanga yaliyonyanyuliwa dhidi yao yavunjika na kuanguka chini, yakawa hayana uwezo wa kuwakatakata kama manyasi makavu. Wengine wanalindwa na malaika katika umbo wa askari wa vita.